Ni vizuri kuona kwa msanii kama Diamond amefanya watu wasanii wa nje wakapenda kazi yake. It means kwamba wanatusikiliza.
Yeah.
Umeelewa eh? Sisi pia hii inatutia moyo kwamba mziki wetu unavuka, unaenda sehemu na wanatusikilizaga sana. Sema tu hawajapata vitu ambavyo vimeweza vimewakonka kama ile Komasava na nini na ngoma zingine, umeelewa? Pengine wanacheza labda hawajishuti, pengine wanafanya nini, unanielewa? Lakini ni kitu kizuri na pia ina encourage watu wengine. Hata mimi pia ningetamani ningeona msanii mwingine pia kutoka nje amecheza ngoma ya Alikiba au Fallen Angel, like yeah, umeelewa? So yani inapendeza. Kwa hiyo inaonekana kwamba hatufanyi uchizi yani, hatufanyi vitu vya kipumbavu, tunafanya.
Huyo ni Alikiba akimpa maua yake Diamond Platnumz baada ya wimbo wa Komasava kufanyiwa challenge na mwanamuziki Chris Brown kutoka nchini Marekani. Kauli ya Alikiba imekuja wakati wa uzinduzi wa ofisi za Crown Media ambao umefanyika usiku wa kuamkia leo. Lakini pia hayo ni baadhi ya maswali ambayo wanahabari walipata nafasi ya kumuuliza kuhusiana na wimbo wa Komasava wa Diamond Platnumz kuchezwa na Chris Brown, msanii mkubwa duniani. Kwa upande wake alijisikiaje? Ni jambo zuri sana kwa wasanii wa Marekani kuanza kucheza nyimbo zetu za Afrika. Hii inamaanisha kwamba wasanii wa Marekani wanatufuatilia. Kama tukiamua kufanya kitu kizuri, naamini wataendelea kutusikiliza zaidi. Lakini pia natamani na mimi siku moja wasanii wa Marekani waucheze wimbo wangu. Hiyo ilikuwa ni kauli ya mwanamuziki Alikiba wakati wa uzinduzi wa ofisi zake za Crown Media usiku wa kuamkia leo, baada ya kubanwa na kuulizwa maswali na wanahabari kuhusiana na wimbo wa Komasava, namna ambavyo umeendelea kufanya vizuri zaidi duniani. Alikiba ameendelea kupongeza wimbo huo na kusema kwamba ni wimbo mzuri kweli kweli na anatamani wimbo huo ufike mbali zaidi.